Chuo Kikuu cha Koblenz na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa pamoja vimeingia makubaliano ya kuwasaidia wabunifu na wajasiriamali ambao wanasoma ama walishahitimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kupata ufadhili wa mradi wao kama ukishinda kupitia mradi unaoendelea wa Star Africa unaolenga kutengeneza masoko nchini Ujerumani na Tanzania kwa wabunifu hao. Akiongea na Mlimani TV, Profesa Harald von Kofflich amesema ufadhili huo utahusisha wanafunzi kuishi Ujerumani kwa mwaka mmoja na zaidi ya milioni 254 za Kitanzania.
The students can be out of university already for 5 years, not longer, but they are eligible to apply for the scholarship.
Wanafunzi wanaweza kuwa nje ya chuo kwa miaka 5.
And during the scholarship, they have to start a business.
Watakuwa na sifa za kuomba ufadhili huu, na wakati wa ufadhili wa wanafunzi watapaswa kuanza biashara kama sehemu ya makubaliano, na pia watapata kiwango kizuri cha pesa ili kuweza kuishi nchini Ujerumani, pia waweze kuwekeza kwenye miradi yao.
That's a kind of obligation, but they get also a good amount of money so that they can survive in Germany on the one side, but also can invest in their own startup. And we are looking, of course, for ideas which fit the German market, that is to say ideas which also fit other markets, so global ideas, so to say.
Kiujumla, tunaangalia mawazo ambayo pia yanaweza kufiti soko la Ujerumani, lakini pia na masoko mengine. Tuseme mawazo ya kimataifa, na sisi tupo kwenye nafasi nzuri ukilinganisha na nchi zingine ambazo zinaweza kutoa ufadhili.
And we are in the position compared to other countries that we can offer the scholarship. The amount of money relates to it's more than 100,000 euro, but it's a scholarship.
Kiwango cha pesa kinahusiana ni zaidi ya euro 100,000, lakini ni ufadhili. Kwa hiyo kama watashinda ufadhili huu, kwa sababu ipo kwenye mazingira ya ushindani na si kila mwanafunzi anaweza kushinda.
So if they would win the scholarship, and it's a competitive situation, so not everybody will win it, but selected those who win it, they will receive over a year an amount of a total of 100,000 euro, but they have to pay, of course, everything from that.
Timu itakayokuwa imeshinda na kuchaguliwa itapokea kiasi hicho cha euro 100,000 kwa mwaka ambao watatumia kuishi Ujerumani.
Balozi msaidizi wa Ujerumani anayewakilisha Ujerumani Tanzania, Dr. Kathleen, amesema Ujerumani itaendelea kushirikiana na Tanzania hasa katika sekta ya ubunifu na tafiti, huku akiwaasa wabunifu wasikubali kufanya makosa yanayoweza kusababisha kushindwa kuendelea na miradi yao.
That startups is a new phenomenon, even for Germany, because you should be aware that
Startup ni kitu kipya hata Ujerumani. Nataka uelewe kuwa kuanzisha startup kwa asilimia kubwa ya kutofanikiwa na kushindwa kwa Ujerumani ni kitu ambacho hakihitajiki. Sote tunapaswa kufanikiwa. Pia tumejifunza kwa rafiki yetu kutoka Amerika kujifunza vitu vipya. Na hata kwa Tanzania tunasema kujivunia vijana wenye vipaji. Hata serikali yenu inaelewa haiwezi kutoa ajira kwa vijana wote, ila sekta binafsi inaweza kutoa fursa hizo. Na ili kujenga msingi wa ajira ni lazima kuanzisha biashara mpya, na biashara hizo ni startups.
who can offer job opportunities. So to broaden the basis for jobs, trying new business ideas, and that's startups.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikianzisha programu nyingi za kuwasaidia na kuwasimamia wajasiriamali na wabunifu mbalimbali ambao wanahitimu chuoni hapo baada ya kuanzisha kurugenzi ya ujasiriamali na ubunifu.
Guest of honor. The University of Dar es Salaam recognizes the need for
Mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatambua umuhimu na uhitaji wa kuweka mfumo wa uendeshaji na mbinu ambazo zitachagiza kukua kwa startups na ubunifu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kufungua milango ya mashirikiano na wadau ikiwemo Ujerumani kwa malengo ya kuweka ujuzi wa kibunifu na kuajirika kwa wanafunzi na wafanyakazi.
employability to students and staff.
Huu ni mradi wa inaitwa Star Africa ambao ni kati ya University of Dar es Salaam na University ya Ujerumani, ambapo hii project inaangalia project ambazo zimefanya utafiti ambao ni mzuri, unaweza ukanufaisha jamii. Lengo la project hii ya Star Africa ni kuangalia project ambayo ina kitu inaweza ikasaidiwa ikaenda kwenye biashara. Inapewa msaada, inapewa guidance mpaka itoke izalishe kitu kutumika kwenye jamii. Na kuna mpango madhubuti kabisa ambao project watakaopatikana sio lazima awe ndani ya chuo. Umesikia masharti, lazima awe, anaweza kaa graduate yoyote, lakini sio zaidi ya miaka 5. Anaweza akaja kwenye hii project akaonyesha alichonacho, tukamguide, alafu akaanza kupewa msaada. Wanapelekwa Ujerumani, timu ya watu watatu au wanne kwenda kukaa mwaka mzima, ile idea alionayo isaidiwe kwenda mpaka kwenye product.
Kwa hiyo ni zile potential project ambazo zinaweza zikawa zikasaidiwa kwenda kwenye community. Hili ni wazo zuri sana ambalo linaweza ikasaidia baadhi ya project nyingi kuweza kutoka. Of course ukiniuliza mimi, hii ni university ya Ujerumani ambayo tunashirikiana nayo, ambayo imekuja kufanya huo mradi, na ukiangalia sio university moja tu, umeona kulikuwa na university nyingine na yenyewe na idea almost hiyo hiyo, lakini kitu ambacho hata na serikali yenyewe ya kwetu ambayo basically msimamizi mkubwa ni COSTECH. COSTECH angekuwa anakuja kwetu kwenye vyuo anaziangalia project za namna hii ambazo sisi basically tunaweza kuwa tunaziona au zipo mnazichambua, unaichagua, unaipa uwezeshi. Hii kitu kinafanyika ndani ya nchi, lakini kinapaswa kuboreshwa.